Yes, mambo vipi? Mambo ni aje? Of course ni siku nyingine tena ambayo tunakuwa tunasogezeana habari mbalimbali zikiwemo burudani, michezo, matukio na mengineyo kibao ambayo umekuwa unatamani kuweza kuyapata na pengine unatamani kuyasikia. Kikubwa zaidi ni tetesi za usajili, ikiwa ni sasa hivi timu zipo kwenye rada mbalimbali kuweza kunasa saini za wachezaji mbalimbali kwa ajili ya kuweza kuboresha vikosi vyao katika msimu ujao mwaka 2025 mwaka 2026 kwa lengo la kuweza kuboresha na kuweza kujenga zaidi timu zao kuwa imara. Kwa upande wa Simba Sport Club nao wapo kwenye rada, lakini pia bila kusahau Young Africans nao wako kwenye rada zao ili kuweza kujenga kikosi chao kikawa bora zaidi kwa lengo la kuhakikisha kwamba wanaipeleka furaha kwa wananchi ambao wamekuwa wakiwafuatilia kila siku. Young Africans tayari wameanza bana kumendea na kuweza kufuatilia sahihi ya mchezaji ambaye anafanya vizuri saizi kwenye ligi NBC, namzungumzia Faisal Salum Toto. Bwana ni moja ya mchezaji ambaye kwa sasa hivi kiwango chake kipo juu sana na thamani yake imepanda zaidi sokoni, hivyo matumaini ya watu wengi sana ikiwemo mashabiki wa Young Africans kuweza kumwona Faisal Salum akikipiga katika kikosi cha Young Africans kama ilivyokuwa zamani. Kumbukwe alitoka Yanga zaini akaenda katika kikosi cha Azam FC, huku Chama mambo magumu katika kikosi cha Young Africans mpaka muda huu bana, inasemekana kwamba yuko huko bana nyumbani kwake akiendelea na mapumziko ya familia yake. Hajajiunga na kikosi ambacho kinaenda kukutana kesho dhidi ya Tabora United, ikiwa ni mwendelezo wa ligi NBC Tanzania. Sasa huenda bana wahuni au wanasema kwamba watu wanadai kwamba na tetesi zinasema kwamba mabadilishano yani Chama huenda akarudi tena Simba Sport Club na Faisal akaja kuziba gap la Clatous Chota Chama ambaye ameondoka pale, huku ukizingatia Stephane Aziz Ki huenda msimu huu msimu ujao tusiweze kumwona katika ligi ya NBC. Mimi na wewe bado tunafuatilia data mbalimbali, so tuendelee kufuatilia Chris Media 24 kwa taarifa zaidi za usajili.